Hata kumwomba Baba sawa sawa ipasavyo. Mimi nilipoingia katika imani nilikuwa nadhani labda ndiyo njia sahihi. Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha, unakumbuka ulipotoka kwenye dini? Mlikuwa mnapiga magoti hata masaa matatu. Alafu akanileta zaidi akaniambia hivi, mbona watu wakienda kuomba kazi maofisini, mbona wanakuwa wanapiga magoti? Hata wengine wameolewa, wakienda kwa waume zao lazima wapige magoti ndio wape kitu fulani ama wafanye hivi. Je, Baba yetu wa mbinguni si zaidi? Sio zaidi ya watu wa ulimwengu huu jamani? Si zaidi wapendwa?
Ndio, ndio.
Amen.
Amen.
Jamani, hatusemi ndio au hapana. Sijui kama labda hatuelewani. Tunaelewana eh?
Ndio.
Kwa hiyo tunapoomba lazima tuombe kwa Baba. Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu. Kusoma katika kitabu cha Matendo sura ngapi? Ya 4 mstari wa 12. Bali jina la Yesu peke yake ndilo lipasalo kuokolewa kwa hilo. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Neno lolote mlifanyalo kwa tendo au kwa neno fanyeni yote katika Kristo Yesu ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kimshukuru Mungu Baba, si ndio jamani? Amen.
Amen.
Jamani, ninakufundisha kanuni ya kimungu ili tukirudi nikushuhudia uelewe. Hakuna ombi ambalo unaweza kwenda kinyume upande wa pili bila kumhusisha Mungu yule ambaye tayari amekupa mamlaka. Ni marufuku. Tambua Mungu toka Agano la Kale alitembea kwa vipindi 7. Amen. Vipindi 7 Mungu alitembea na watu wake toka Adamu mpaka Kristo. Amen. Na alitambulisha na alijifunua kwa majina mbalimbali. Amen. Leo Mungu amejifunua kwa mwanae Kristo Yesu. Jina Yesu ni jina upanga au moto unapoliitia kwa kitu chochote. Hata angelikuwa mtu asio dini, kwamba siku ya ameminywa ghafla sasa akasikia upenyo akasema kwa jina Yesu, pepo linamwachia. Hey, kwa jina Yesu, hey, linamwacha. Jina Yesu lina nguvu. Ninayekwambia ninakudhihirishia, nimetoka upande wa giza ili nikwambie jina Yesu lina nguvu. Yesu ni Mungu. Unapomtaja usitaje kwa kuogopa. Sema Yesu ni Mungu. Tena sio Mungu tu, ni Mungu mwenye uweza mkuu. Amen.
Amen.
Kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni, vya vitu duniani, na vya chini ya nchi, na vya chini ya maji. Na kwa kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Amen.
Jamani, nataka tuzungumze kitu chenye kinakuja kutokea baadaye. Baadaye kidogo katikati ya maisha yetu. Muujiza utatokea kwenye maisha yetu. Utatokea tu. Utatokea. Maana Roho Mungu ashatengeneza njia. Njia. Sasa sikiliza. Mimi kama nilivyotangulia kusema naitwa Pastor Leonard Dionisi Maliti. Jina la utoto kabisa nililozaliwa kwa baba na mama wakanipanga, waliita Kadogo. Kadogo ni jina baba alinipanga na mama. Nilizaliwa tarehe 1 mwezi 1 mwaka 1, ndivyo nilivyozaliwa. Nilizaliwa tarehe 1 mwaka mwezi 1 mwaka 1, hivyo hivyo. Na walipozaliwa usiku huo wa mwaka 1 nilienda kupewa jina Kadogo. Niliambiwa nilizaliwa nina umbile dogo sana, ndio wakaniita Kadogo. Na Kadogo ni jina kubwa sana kijijini kwetu, maana lina sifa pia lile jina. Nilikuwa nacheza sana hii muziki. Hii muziki nilikuwa nacheza sana. Nilikuwa nacheza kabla ya kumuona Koffi Olomide, kumuona JB Mpiana, kuwaona kina Werrason, nadhani labda uliwasikia tu. Hao nilikuwa kabla sijaona kina Madilu System, mimi nacheza sana afu napiga keyboard hapa ndani, alafu naimba gitaa, alafu naimba mwenyewe. Naipiga hapa mdomoni alafu naimba. Alafu nilikuwa mfugaji, tunachunga ng'ombe. Basi ninaenda kuchunga milimani, lakini ukitaka kunipata nenda ukisikiliza. Nilikuwa napenda kuimba muziki mmoja wa Koffi Olomide. Anasema a a na alo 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 papa mo pero telefone o papa mboka iya. Zamani ni muziki wa zamani sana, wale walikuwa wanasikia zamani. Au nikapenda kuimba muziki mwingine wa Madilu System. Anga yonga yonga yo, anga yonga yonga. Nilikuwa napenda sana. Kwa hivyo nilikuwa naimba mpaka hao wenye mabendi wananitaka, tunakuwa tunaimba imba nao zile ngoma. Sababu nilijifunza Lingala, nikawa na uwezo wa kuongea Lingala, na lugha kubwa naweza kuongea ni Lingala. So lugha nyingine yote. Lingala ndio naongea zaidi kuliko lugha hata kuzaliwa nyumbani. Sasa kitu cha ajabu sana. Maana nilikuwa napenda sana. Na napokuja kwenye msingi tutajifunza na ufate vizuri. Nimeanza kusema nilikuwa napenda sana muziki na nilipenda sana mpaka kujua lugha ya Lingala. Amen.
Amen.
Sasa nilizaliwa katika familia ya watoto 7, watoto 9, mimi nikawa 7. Watoto 7, mimi watoto 9, mimi nikawa 7. Nikazaliwa kijiji kimoja kinaitwa Mwese, zamani ni Mpanda, leo hii ni mkoa mpya unaitwa Katavi.
Leo hii ukienda hapo Mwese Katavi ukiuliza Kadogo yuko wapi leo, atakwambia anaishi mkoa wa Morogoro, Tanzania. Morogoro, Tanzania ndio anaishi leo. Kwa sababu sifa ya kwanza nilikuwa nacheza sana muziki. Na wakati nacheza muziki, hata kama ni zamu yangu ya kuchunga wale wanyama, wanalipa watu pesa, mimi naenda kusherekesha kama dancers. Nilikuwa nacheza sana. Nilikuwa naweza kusimamia vidole viwili vya mguu na kujinyonga sana, kupitisha mikono, yani ile mableka. Nateleza sana. Kwenye kukata viuno ilikuwa sio kawaida. Nilikuwa nacheza sana. Kumbe vitu vyote kuna sehemu vilikuwa vinaenda kama Sulemani alivyosema mambo yote ni ubatili. Sulemani akasema mambo yote ni nini? Ubatili. Kucheza kote. Nikatoka pale nikasoma shule moja inaitwa shule ya msingi Lugonesi, nikaendelea hapo nikamaliza elimu ya msingi na sikuendelea, maana hata kusoma kwenyewe ilikuwa ni muujiza kufika hilo la saba. Na nataka nikwambie mpendwa, ilikuwa ni muujiza. Maana nilianza au ile nilianza sikuanza awali mimi chekechea sikuanza. Nilianza darasa la kwanza tu pekee. Nikaanza la kwanza, maana nilianza hata kwanza kwangu shule ilikuwa muujiza. Maana mwalimu wa shule, mwalimu mkuu alinikuta anachunga ndama porini. Nilipokuwa nachunga mifugo, akanikuta mimi ni mkubwa, nimeshakuwa na miaka 15. Na akasema hivi, wewe ni mtoto wa mzee Dionisi wewe? Nikamwambia ndio. Kamwambia baba yako kesho akulete shuleni, asipokuleta kesho naenda kwa mwenyekiti umshtaki. Tayari kipindi hicho kipimo kilikuwa ni cha hivi. Na ninafika na kupitiliza karibia. Ilikuwa hatari. Nikaenda shule, nikaanza la kwanza, miaka 7 ninatembea pekua kwenye changarawe, masaa 3 ufike shuleni, unatoka nyumbani saa 12 hadi saa 11. Unafika ndio ufike saa 1 shuleni kushika namba. Alafu baadaye sasa kitu gani kilitokea? Sijajua kusoma toka darasa la kwanza mpaka darasa la 6, sijui kusoma mama wala shangazi. Unaionaje hiyo picha? Unaionaje hiyo picha mpendwa? Unaionaje? Sijui kusoma mama wala baba. Yaani naandika lakini nikija baadaye wananiambia ni baba. Nikija hii sijui kama ni baba wala hii ni shangazi, sijui. Watoto wa matajiri, nilikuwa na mwandiko mzuri. Wananiambia tukopie ule mwandiko tuandikie, nawaandikia. Wananipa pipi, mimi narizika. Na wachongea, nilikuwa naweza kuchonga chonga sana vinyago. Na wachongea mara nachora, nilikuwa naweza sana kuchora, na wachorea. Sasa hivi wengine wamekuwa Rwanda, wako kwenye nchi mbalimbali. Mimi natokea sehemu hiyo Mwese, ni sehemu ya makambi ya wakimbizi walikuwa wanaishi pale. Kwa hiyo kukawa na makabila mengi yako pale. Tayari kufika mwaka mmoja nimefika darasa la 6. Ule mwaka ndio ulikuwa muujiza kwangu. Miaka 6 nimeenda bure shuleni. Nimekula fimbo za bure, umande wa bure, baridi la bure, mvua za bure, kukanyaga changarawe za mawe za bure, maana nimesoma pekua mpaka namaliza shule. Nini kilikuwa shida? Uwezo wa pesa. Nimetoka maisha ya chini sana. Kutoka kulalia kitanda cha miti kilichosukwa kwa miti, godoro likiwa ni matandiko ya kamba tu za migomba, yale majani yale ya migomba yakikauka tunasuka, ndio tunalalia kwa kitanda nyumbani kwetu zamani. Lakini Mungu bado kumbe alikuwa na kusudi la kunitoa kule. Na ndio maana ninapenda niseme kweli. Niwaambie watu kweli, kama unamtumikia Mungu tumika katika kweli. Kama umeokoka, okoka kweli, ili uweze kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Nikaanza kuendelea. Nikafika tulipofunga mwaka mmoja ule ule wa kwenda mwisho wa 6 kwenda tukifungua twende la 7. Tulipofunga shule. Nimefika shuleni wiki ya kwanza tumepitishwa tu kwa njia ya shortcut. Yaani mwalimu tukasema tu nendeni tu. Kwa maana kuanzia la 5 tusitakiwa, yani kuanzia la 4 kwenda la 5 tulitakiwa tusivuke. Maana Tanzania darasa la 4 ndio kuna mtihani kwamba kuvuka uende la 5 na uende huko kwenda hadi chuo. Bila hivyo haiwezekani. Walimu wamenivumilia. Wamenivumilia. Wapendwa, nataka niwaambie kama kuna mtu jirani yako aidha na jambo, watumishi wavumilieni sana. Nilifundishwa na Mungu jambo hili pia nilipoanza kuhubiri. Kuna watu tuna haraka sana kuhusu habari hizi za Mungu na washirika wenzetu na wapendwa wenzetu. Una jambo na mshirika mwenzako, mvumilie, mshauri taratibu. Mpeleke taratibu, mshauri. Kumbuka walimu wangu wasingenivumilia. Je, ningeenda hata kumaliza la 7? Nilimaliza la 7 na nikapata cheti. Na hichi cheti ndio kimenifanya leo nimefika hapa. Maana ndio kimenifuatia passport nilipokipeleka. Kinanithibitishia kwamba ni Mtanzania halisi niliyosoma Tanzania. Amen. Unaelewa? Sasa walimu wamenivumilia la 7 na nikaingia la 7 kama walikuwa wanajua. Nilipofika la 7 wiki ya kwanza ya pili, mwalimu mmoja akawa anafundisha darasani. Alipokuwa anafundisha, nikasikia ufahamu wangu umefunguka kama mtu aliyefungua kizibo. Yaani amefungua kizibo kwenye chupa. Pa.
Alafu nikasikia kile nilichokuwa nakiangalia ubaoni. Hivi ndio ni mama, ndio shangazi, taifa, wanyama, mbuga za wanyama na kadhalika. Ikaingia hapo kwenye fahamu. Na rafiki yangu mwingine naye alikuwa tunaenda naye hivyo hivyo, tabia zetu zilikuwa hatuelewi kabisa, naye akafunguliwa papo. Sasa tukaanza kujua kuandika mwaka mmoja kwenda kumaliza, na tena sio mwaka mzima, tunaenda kumaliza miezi 9 imebaki hapo mbele tumalize shule. Tayari ninaanza kujua ndio hichi. Tunajua kusoma, nikaanza kwa juhudi, nikaanza kusoma, nikaanza kusoma, nikaanza kusoma. Nikaanza kuunganisha maneno, nikaanza kuandika barua. Pale pale kila kitu kikafunguka. Ghafla kaka yangu siku moja tunatembea barabarani, akawa anakuja nyuma yangu. Na huyu naye kuna kwenye ushuhuda amesikika pale, ndio ninayofuata. Tulikuwa tunasoma, yeye alikuwa madarasa ya juu, mimi niko chini. Sasa siku moja tunatoka tunaenda, nimeongoza mbele, anakuja nyuma. Akaniambia, kadogo, mbona hapa pamenyolewa? Ukiangalia vizuri hapo unaona. Angalia vizuri, unaona nini hapa? Hapa kuna kama shilingi 100 hapa. Hii imenyolewa, mimi mwenyewe sijui. Na lini ilinyolewa sijui. Zaidi tu nilikuwa na nywele vizuri, lakini palikuta pamenyolewa. Kuja kuangalia, kumbe nilikuja tayari nimefunga ufahamu. Na nilipoanza kufunga watu ufahamu, nikagundua kumbe na mimi ndio kile nifanyiwaga. Nilifunga watu. Lakini leo kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu hakuna kuuliza sijui ilipita njia gani. Jina Yesu haina ilipita njia gani, sijui aliloga gani. No, tunapoliitia tu linafungua password zote. Hello? Nikaenda, nikamaliza shule, nikatoka kijijini, nikaenda wilayani Katavi, Mpanda mjini. Kufika Mpanda mjini nilienda kwa njia nyingine ngumu ngumu, sio ya kawaida. Sikuaga, nilitoroka nyumbani nikaenda Katavi mjini. Kwa nini nilipelekea nitoroke niende Katavi mjini? Baba alikuwa mkali kama simba. Wazazi na watoto zetu. Wazazi na watoto zetu. Mimi baba ni mkali, simba kalale. Lile neno likataa kutimia. Nilikutana na simba kama 10 kuliko mtu mmoja. Baba alinizaa mwenyewe, lakini wakati mwingine nilijifunza nikasema ilikuwa inawezekana kunifundisha. Maana alikuwa hapendi kusikia mtu ametukana. Alikuwa hapendi kusikia mtu kaiba. Ni marufuku yule baba. Lakini sasa kuna visa vingine vilikuwa vya hatari, kwamba anaweza kaa na kisasi hata cha mwezi uliopita, kwa sababu alikuwa anakunywa pombe. Akinywa pombe mkisikia amefanya karibia na nyumbani, mkisikia kama mko ndani mnaanza kufungua dirisha, nyewe mnaruka nje. Anaamsha kesi iliyopita juzi. Akiwa na hasira, akishika panga alirudi. Akishika bunduki hairudi, naenda kule kule. Hivyo mnakuwa makini sana. Siku moja nilikuwa nimetoka kuchunga ng'ombe. Tulikuwa na vijana sehemu nyingine. Sasa je, tunaachana njia panda moja wanaenda na mimi naenda nyumbani. Kumbe baba yangu alikuwa anakuja ile njia. Kuna vijana walitukana. Nikamwona baba amekuja na panga anavizia hivi. Panga ameshika hivi. Akasema wewe ulikuwa unatukana? Nikamwambia hapana baba. Ni wale kule. Akasema una bahati. Baba alisababisha niondoke nyumbani mapema. Na nilipoondoka mapema nikafika kule sehemu inaitwa Katavi mjini kutafuta wenyeji ambao walikuwa wametoka nyumbani zamani. Nikakutana na shemeji yangu ambaye kakaangu ameoa mtoto wa babake mdogo. Nikafika kwao nikakaa, nikaanza kutafuta kazi. Nikatafuta kazi mwaka 98, nikaanza kutafuta kazi, nikapata kazi kwenye hoteli moja inaitwa Super City. Super City ndio pale sehemu hiyo, sehemu yenye gorofa pekee, na gorofa ya pili ilikuwa ni benki. Labda sasa hivi kwa sababu imekuwa mkoa itakuwa imeongezeka magorofa. Kwa hiyo nikapata kazi pale, nikaanza kufanya kazi na tajiri mmoja akawa ananilipa shilingi 7,000 kazi ya kubandika nyama kwenye wavu, hizi nyama za kuku. Nikawa nabandika nyama za kuku kwenye wavu. Nikawa maarufu sana pale sehemu. Na baadaye kulikuwa na watu wanakula nyama kipindi hicho pale, matrafiki fulani hivi, maskari, mapolisi walikuwa wanakula nyama. Wakaniona utii wangu, upole, bosi akija amelewa ananikaribia, nafanya kazi kubwa, kuku 50 kwa siku nauza peke yangu, mshahara shilingi 7,000, yani hata suruali inawezekana nisinunue. Hey, ikawa balaa. Wale jamaa wakasema, unaonaje tukuhamishe, tukupeleke kwa kijana mmoja yuko Katavi mjini, naye ana biashara na ni mtu mpole na ni mzuri sana, tunampenda. Anafungua baa yake mwaka 2000, anafungua baa mpya, naomba tukuunganishe naye. Nikasema sawa. Wale wa baba wakaenda wakaniunganisha naye. Nami nikatafuta siku nikamwambia bosi, naomba niende mjini katikati. Nikatoka nikaenda nikakutana na huyo kijana. Wana hoteli zao zinaitwa Marango Hotel hapo Katavi Tanzania. Inaitwa Marango Hotel, ni maarufu sana sasa hivi, ana hoteli, ana hizo lodge. Sasa nilipofika nikamwambia mimi ndio kadogo ambaye wale maskari walikuelekeza kwangu. Akasema ni wewe. Basi karibu. Nikaenda tukakaa, tukaongea naye. Akaniambia mdogo wangu, Mimi nitakupa chumba hichi hapa, utakuwa unalala, lakini kazi yetu tutaifungua mwaka 2000 ukiafika. Kwa hivyo naomba utakuwa tunamwagilizia maua maji na kuweka bustani vizuri mpaka siku ya tarehe 1 tutafungua rasmi hapa. Kwa hivyo nikakaa pale na akaniambia utakuwa unaenda kula hotelini chakula. Na nilipoanza kufanya kazi nilikuwa naifanya kazi kama ya kwangu. Umeajiriwa kwa mtu, fanya kazi kama ya kwako, utaona faida. Una kazi yako unaifanya, ipende, ifanye kwa umaridadi. Maana hata Biblia inasema Eliya alipoomba Mungu mvua isinyeshe, aliomba kwa juhudi, na alipotaka mvua inyeshe tena aliomba kwa juhudi. Kanisa la Matendo ya Mitume lilipokuwa kwenye nyumba pale kwa mamake Yohana, kwa Mariamu pale gorofani pale Matendo ya Mitume, kanisa linasema liliomba kwa juhudi, Petro akatoka gerezani. Pale kipindi Mtume Sauli kina Herode walikuwa wanaenda kuleta adha juu ya kanisa, kanisa liliomba kwa juhudi. Kitu cha kwanza katika maisha yako, muombe Mungu. Anza kumtafuta Mungu. Cha pili, weka juhudi zako binafsi katika kumtafuta Mungu na kutafuta mambo yako. Kisha muombe Mungu. Cha tatu, bahati zako zilipo, Mungu akuongoze. Amen. Nikaendelea, nikafanya kazi vizuri. Mwaka 2000 nikafika, tukafungua pale tarehe 1, nikachoma kuku wengi sana nikiwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia, na nikawa na uwezo wa kupeleka kuku kwa wateja, na nikifika na wanaisha nawapa nyama, naondoka, nachukua pesa naenda. Yaani nilikuwa naenda spidi sio za kawaida ile siku, na nikitoka hapa na hapo naenda hivi hivi hivi, na nyama zenyewe sio za kwenye mafuta, unabandika kwenye mkaa, na inatakiwa zitoke zimeiva brown alafu tamu. Hiyo ndio ilipelekea nikaitwa mtu wa kwanza Katavi kwa kutengeneza nyama za kuchoma kwenye wavu, na jina langu likawa limepanda. Ukienda Katavi mjini hapo Tanzania, Mpanda au Katavi, ukisema nani alikuwa anachoma nyama sana, utakwambia watu wawili, Peter na Kadogo. Tulikuwa tunachoma nyama sana. Hivyo siku moja mama yangu alitoka kijijini na dada yangu anaishi Morogoro. Mama yangu alitoka kijijini akaniambia, mwanangu, usirudi nyuma, unapotoka hapa uende kwa dada yako Morogoro. Yeye alikuwa na dada Morogoro, alikuwa anaenda kutibiwa. Na mama yangu alipofika kule Morogoro hakuweza kupona, alifariki dunia, lakini alikuwa ameniasa, ukitoka usirudi nyuma, utaenda mbele. Siku moja nikiwa pale kazini nimechinja kuku ndio nanyonyoa, bosi akanipa karatasi. Kipindi hicho kulikuwa na simu za radio call, hizi simu za mkono hazipo. Ilikuwepo simu moja radio call tu ikipigwa kituo kimoja cha polisi au kanisani, ndio walikuwa na hizo radio call. Kwa hivyo akaniletea kikaratasi akanitupia. Aliponitupia nikasoma, inasema mama yako Federica amefariki dunia. Nikakisoma mara ya pili, ni nini? Mama yako Federica amefariki dunia. Bosi alikuwa ameenda kaunti kule ndani. Akarudi akaniambia mama yako alikuwa wapi? Nikamwambia mama alikuwa Morogoro. Kwa hiyo hii message inazungumza mama amefariki. Ndivyo ilivyo. Nikalia sana, nikamwambia bosi, kazi leo imekufa, tafuta mtu aendelee na kazi, niache nipumzike. Nikalia kwa uchungu na nikapata nafasi nikarudi nyumbani kwa baba. Tukachukuana na baba, kisha tukaondoka Morogoro na kaka yetu mwingine. Tukafika tukaenda kwenye taratibu za maziko, walikuwa wamemaliza, tukalifanya tu kama kuhami pale msiba. Tukavunja matanga kisha tukarudi nyumbani. Nikarudi nilibaki Morogoro, Na pale Morogoro sasa nikaanza kufanya kazi za kuuza chipsi. Nilianza kuuza chipsi stendi moja inaitwa Msamvu, upande wa chini kabla haijakuwa stendi mpya. Nikawa nauza chipsi kwa umaridadi sana. Nauza chipsi pale. Basi karibu na stendi watu wengi wanakuja wanasema hatuna chakula, nawagawia chipsi. Mwingine anasema sina pesa nimepoteza, nampa pesa. Dada yangu akasema hakika utakufa maskini, unatoa sana wewe. Moyoni sikujali hilo, maana roho nilikuwa nasikia nikutoa. Na nilirisi kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa anatoa sana, anatoa sana sana sana. Na alikuwa anaweza kuwakarimu watu, aliweza kukirimu hata watu waliopitiliza, yani ambao ni kwa akili za kibinadamu huwezi kukaa naye. Alishakuwa na mtu mmoja kutoka Uganda kichaa. Na yule kichaa inawezekana sijui alikuwa amefanya nini. Maana alikuwa na pesa nyingi za Uganda afu zimesharuana na mvua na zimebebwa kwenye mfuko ni nyingi sana. Anatembea nazo hivi. Yule kichaa alikuja akatokezea tu maeneo ya nyumbani. Baba akamchukua akamhifadhi, na yule kichaa alikuwa na jipu kubwa mguuni. Sasa limeshapasuka, wadudu wanacheza. Baba akamsaidia, akamuosha, akamtibia na akampa nyumba na chakula tunampa kwenye sahani vizuri. Lakini baadaye tunamkuta dampo, anakota vya dampo anakula. Baba tena anamchukua anamrudisha nyumbani. Baadaye tena anatoroka. Siku moja ndio alitoroka kabisa akaenda. Baba yangu alikuwa anaweza kupokea mgeni asiyemjua ametoka wapi, lakini tu akijieleza anampa nyumba na kumpa chakula anakaa. Kwa hiyo dada alipokuwa anasema hivyo, neno ndani yangu linaniambia, baba mbona alikuwa anafanya hivi? Katika kutoa kuna nguvu kubwa ya kumiliki zaidi. Ni kanuni ambayo natembea nayo, niwe ninacho nisiwe nacho, huwaga natoa kupita kawaida. Nishakuwa na makoti ya suti haya na ninanunuliwa hata na mtu, lakini nikisikia napoenda katika injili, nikisikia yule pale unapaswa mpe yule, nampa. Siku moja nilikuwa naenda mkesha usiku, Naenda mkesha, nimevaa koti la suti, ni mwezi wa 6 baridi. Naenda. Fika sehemu nikasikia sauti inaniambia hili koti la mzee fulani kule kanisani. Nasikia tu ndani, hili koti la mzee fulani kule. Koti na baridi hii, nikasema baridi hii nimpe koti langu. Nilipofika kanisani katika sifa watu tunasifu. Sauti ikarudia ikasema, vua koti mpe mzee yule. Pale pale mimi nikavua. Nikamwambia mzee, koti la kwako hili. Ona muujiza uliotokea ulivyo wa ajabu. Si koti nimempa na ilikuwa la mwisho nimempa. Nikatoka pale nikaenda kwa rafiki yangu mjini. Huyu rafiki nilipofika akaniambia tutakwenda nyumbani kwangu. Nikamwambia sawa. Tulipofika nyumbani naona ananipa makoti mawili ya suti tena. Nilimshukuru Mungu kwa machozi pale pale.
Amen.
Ipo nguvu katika kutoa ya kumiliki na kuendelea kumiliki. Amen.
Amen.
Sikiliza, pale nikaanza kutoa na kutoa. Baada ile kazi nikaacha, nikafanya kazi na mtu dukani. Dukani akanilipa shilingi 7,000. Nikitafakari 7,000 nitafanya nini? Siwezi kufanya chochote. Nikafanya naye miezi michache naleta mizigo dukani kwake na baskeli. Baadaye nikaacha ile kazi, nikaomba kazi kwenye kampuni moja inaitwa Demon, sasa hivi ni Alliance One. Kampuni la tumbaku. Nikafanya kazi pale misimu ya miaka 4. Mwaka wa 4, miaka 3 nilikuwa nakimbiza toroli. Toroli nakimbiza mzigo wa tumbaku. Yaani linabeba belo nyingi sana lile toroli. Linabeba belo nyingi, unaangalia kwa pembeni. Sasa kile kiwanda sakafu yake imeteleza, hata ukipiga nyundo haiwezi kutoa cheche ya kipande. Unakimbiza toroli, unaenda kulisha mtambo, unakula tani moja, unakula tani 10,000 kwa lisali moja. Unakimbiza ule mtambo uende ukalishe ile tumbaku ili iweze kuchakatwa, iweze kupelekwa kwenye maboksi iende kiwandani. Nikakimbiza toroli pamoja na wenzangu, tukawa tunakimbiza. Baadaye kule kiwandani wakanipenda, wakasema tutakupandisha uwe karani. Kwa hiyo nikaanza kutumia kitabu, nasimamia watu 8, nikapewa nianze kuwasimamia. Hii ilinifundisha kumbe Mungu aliniandaa toka zamani. Nilikuwa nachunga mbuzi kwa baba, na baba akasema hao mbuzi wawe wako fulani. Kwa sababu gani? Walikuwa wanazaana vizuri. Akasema tuwaite kwa jina la fulani watazaa vizuri. Nilipokuja kuokoka, nilipoanza kuendelea nikakumbuka, kumbe ndio maana. Pale kiwandani nimekimbiza toroli, baadaye nimemaliza wananipa kusimamia kikundi cha watu 8. Nikawaongoza nikiwa nawaimbia nyimbo za Lingala. Wanapenda sana, wanafanya kazi kwa uhuru. Unajua kazi yenyewe ni ngumu. Unainua belo yenye kilo 50, zingine zina kilo 100. Unatakiwa uisteki, uifanye kuisteki iende mpaka juu kimo cha kama gorofa moja juu hivi. Uisteki mzigo. Kwa hivyo grade kwa grade nawatembeza, wanafurahi ninapowaimbia nyimbo, wanafurahi. Wakaniita, Malinga. Jina lilibadilika, ilikuwa inaitwa Malinga. Malinga ndio jina nilienda nalo mpaka kwenye uganga, Malinga. Ili jina nilipewa kwa sababu ya kutafsiri tafsiri hizi nyimbo za Lingala. Amen. Kwa hiyo hiyo ni historia inakuja, lakini bado sijaingia kwenye uganga. Baadaye ile kazi nilipofanya mwaka ule mmoja, ameniajiri kwa kama karani, nikaiacha. Nilipoiacha nikarudi mtaani nikafanya kazi na baba mmoja, alikuwa na bucha za kuuza nyama za nguruwe. Alipokuwa anafanya kazi bucha za nguruwe, nikaanza kuuza nyama za nguruwe pale. Na baadaye nikapata umaarufu kwa nyama za nguruwe. Nilianza kutengeneza nyama, watu wakija wanaipenda nyama na mteja kila arudi anaenda kuleta na mwenzake pale, anakuja. Baadaye nilipofanya na ule bosi kwa msimu mmoja, nikamwambia naomba niache kwako, naenda kuanza ya kwangu. Nilipoanza ya kwangu nilinuia kitu hiki hapa. Nikasema mteja mmoja kila nyama lazima kalete mwingine. Nini nilichokuwa nafanya? Situmii dawa yoyote wala mganga yoyote. Nilikuwa nawaogopa waganga yani kupita kawaida. Baba ndio alikuwa tu analeta mganga anatuchanja. Yaani nikimwona mganga nyumbani najisikia kufa kufa. Yaani amani inaisha moyoni mganga akija pale nyumbani. Maana nikimwona tu huyu tayari tunachanjwa leo viwembe. Nilikuwa naogopa sana kuchanjwa wembe. Baadaye ninafanya kazi yangu, navaa vizuri. Watu wengi wanasema akiuza kwenye chipsi, labda kwenye mafuta au kwenye mambo ya mafuta mafuta anaweza kuwa wachafu. Lakini mimi nilikuwa navaa vizuri na ninatengeneza nyama vizuri, wateja wanakula nyama wanaisikia. Nilikuwa napika roast ya kitimoto, kule tunaita kitimoto Tanzania. Sijui kumhitaji. Kitimoto. Huyo mbuzi Katoliki huyo. Mbuzi Ulaya. Ana majina mengi pita kawaida. Sasa unaona eh? Baadaye nini kilifanyika? Nikafanya kazi yangu ikaendelea, bucha zangu zikamea, nikaajiri watoto wawili wa kazi, vijana wawili wa kazi. Na ile kazi yangu ya bucha nilikuwa nauzia watu wanatoka katikati ya Morogoro mjini, TRA, hii mamlaka ya mapato pale mkoa wa Morogoro. Walikuwa wanatoka pale wanakuja sehemu ya magorofani ni mbali kuja kula tu lunch ya mchana. Mchana. Nini kitoa? Ubora wa kutengeneza. Penda kile unachokifanya kwa juhudi na kitakwenda kufika hatua za mbele. Lakini mimi sikuwa sijui, kumbe ndani kuna roho ambayo inanipeleka kufika mahali fulani ili nije kama leo nisimame mbele yako. Twende, hatua zikaenda. Baadaye nikaanza uganga, nilianza kuingia nikiwa na hizi bucha. Nikawa napenda kuimba muziki na hizi bucha.
Nimeshaajiri watoto. Sasa nilipoanza kuimba, bendi moja ilikuwa jirani, wakanipenda sana. Kila siku ya Ijumaa wakija wanataka na mimi niwepo. Nikienda tu nikishika mic yanga yonga, unaona watu baa nzima wanasema baa nzima watu wanaleta pesa pale jukwani kwenye stage. Wakisikia hivyo, kuna mmoja alikuwa anashusha sauti, anashusha chini. Nyongo ilikuwa inaingia. Baadaye siku moja uganga ulikuwa no, ilikuwa bado sijaanza kwenye uganga. Baadaye bucha lenyewe lilikuwepo, lakini sasa kuna ishara tatu, sema ishara tatu. Ishara tatu zinapelekea naenda kutafuta uganga wa kienyeji. Naifika kwenye uganga bila kutarajia kwa ishara tatu za mwanzo. Ishara tatu za mwanzo, kaka yangu ambaye nilikuwa namfuata alikuwa anaswaga ng'ombe kwa miguu, anasukuma ng'ombe anapeleka mkoa mwingine mbali siku 7. Huko nami nilishakwenda siku 7. Unaenda ya kwanza unalala, unaenda ya pili unalala, mpaka siku 7 unatembea. Kaka yangu akapata ugonjwa mmoja, akavimba tumbo. Ilianza kipele kidogo sana kwenye tumbo, na baadaye kilipelekea akaona kinaanza kuvimba akiwa kwa Katavi, mimi niko Morogoro. Siku moja akanipigia simu akasema, mdogo wangu, naomba mimi nije Morogoro mnifanyie uchunguzi vizuri kwa ugonjwa nauona hapa si wa kawaida, maana naona tumbo linazidi kuvimba. Tukamchukua kule nyumbani. Hii ndio ilikuwa ishara ya kwanza kwa kaka yangu. Tukamleta kaka yangu Morogoro, tukaanza kumpeleka kwenye vipimo mbalimbali, kupima vipimo mbalimbali, hatukuona magonjwa. Baadaye tulimpeleka kwenye chuo kimoja cha University ya Sokoine ambayo wanahusika na mambo ya agriculture, mambo tu ya mifugo mifugo na nini, wanahusika sana mambo hayo. Kwa hiyo tukasema kwa sababu alikuwa anapeleka ng'ombe, labda kuna wadudu fulani wanaitwa ndorobo, waliweza kumdunga na anaweza kuwa na ugonjwa mmoja unaitwa malale, ugonjwa wa malale. Sijui kama mnafahamu huo, lakini Tanzania tunaita malale. Kwa hiyo tukaenda kumpima siku moja, siku ya Ijumaa pale hospitali. Hiyo Ijumaa kakaangu alikuwa na huzuni sana, alikuwa na furaha moyoni, alikuwa na huzuni sana. Na tulipoanza kwenda pale tukampima hicho kipimo, kumaliza, tulikuwa na gari la rafiki wa shemeji yangu. Tukarudi, tulipokuwa tunarudi njiani tukapita shambani kwa yule jamaa. Tulipofika kule shambani, yeye alishuka akatangulia, akaangalia upande huo, tukabaki tunakuja na kakaangu. Akaniambia, nasikia yani hali ya huku kwenu malaria ni nyingi sana. Unajua kule kwetu kijijini hakuna malaria kabisa, hakuna mbu. Akasema unajua huku malaria ni nyingi, naona inanisumbua malaria mara kwa mara. Hivi kipimo hichi tukipata majibu yake mtakuwa mnanichukulia dawa mnanitumia nyumbani, utanisindikiza nirudi nyumbani. Sasa hii ni hatua ya kwanza ambayo ilipelekea naenda kwenye uganga. Siku moja ile jioni tuliporudi nyumbani siku ya Ijumaa, kufika nyumbani nikatoka nikaenda kwangu, yakabaki kwa shemeji yangu yule kakangu. Alipobaki pale muda mfupi, jioni usiku nilipigiwa simu nikaambiwa kaka yako ana hali mbaya na anaongea maneno ambayo hatuelewi. Nilimkuta anaongea maneno lugha kama ni Kiarabu, anazungumza Kiarabu Kiarabu. Sasa nikajiuliza aliongea lini hii neno ya Kiarabu, alitoa wapi? Anatoa wapi hizi maneno za Kiarabu? Nikajiuliza sana. Baadaye alikuwa hataki kuingia kwenye taxi, nikambembeleza tukaingia naye kwenye taxi. Akakaa hapa nikakaa hapa. Na shemeji yangu akaingia akakaa kule na mimi huku. Tukaenda hospitali ya wale wale jamaa wa chuo hicho, wana hospitali yao tawi lingine, wana hospitali ambapo walikuwa wakimbizi wa South Africa, panaitwa Dark City hapo Tanzania, Morogoro. Tukaenda pale, kufika pale kakaangu akauma meno. Hafungui kinywa, aongei, akwapui, macho yabaki tu hivi. Anakuangalia tu hivi. Wakamhudumia siku ya kwanza asikii. Tukaenda Jumapili asubuhi, dada yangu aliwahi kwenda kule hospitali, ndipo akaenda akafika, kaka yangu akapata ufahamu, akaniulizia mimi. Na nikiwa naenda pale hospitali, kaka yangu dada akaniambia, leo usiende hospitali usirudi, kaka yako alikuulizia, lakini alipokuulizia alipokosa, alipoteza tena fahamu, na hivyo amepoteza fahamu. Kwa hiyo ukienda utabaki pale, tutakuongezea watu watatu utakaa nao pale. Siku ya Jumatatu kaka yangu alipata ufahamu akazungumza. Nilikuwa na simu, akaniambia naomba simu niongee na nyumbani, niwaambie hali nilionayo, nikipata nafuu utanipeleka na watakuwa mnanitumia dawa. Basi akaongea na mke wake, ni hivi bwana, atakuja na mdogo wangu ataniletea dawa wakati nikiwa nyumbani huko, au malaria ni nyingi inasumbua. Alipomaliza kuongea na simu akauma meno tena. Alipouma meno akabadilisha mtazamo mwingine, akaanza kulia kama ng'ombe. Kama ng'ombe. Akalia kama ng'ombe siku ya Jumanne, ile Jumatatu, Jumanne. Siku ya Jumatano mchana akaanza kutoa povu ya kijani. Na alipoanza kulia kama ng'ombe, wale ndugu akauliza, wakaona kuna tatizo, ngoja wapige simu nyumbani. Kuuliza nyumbani, wakaenda kwa mtu mmoja anaitwa chief au mtemi, tumezoea kumuita kule Tanzania, chief wa kienyeji, hawa wachawi waganga kienyeji.
Akasema, baba, umekuja hapa kuuliza kwa habari ya mtoto wako. Mtoto wako alifanya moja mbili tatu, alichukua ng'ombe ya mtu na yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuifunga, na yule ng'ombe alikufa kwenye mti, na yule mwenye alitafuta ng'ombe yake alichukua kile kilichokuwa kwenye mti akapeleka kwa mganga mwingine na alitengeneza dawa. Kama mtaenda labda atamsaidia. Kufika kwa yule mganga akasema haiwezekani, mmechelewa. Na mimi niliposikia ni habari ya uchawi nikasema, kaka, kwa nini alifanya hivi? Kijijini kwetu hupasu kuiba chochote. Ni sehemu ambayo ukijenga nyumba ya bati utalala kwa mashaka. Ukinunua baskeli huwezi kukaa salama. Enzi hizo ni sehemu mbaya sana. Ni sehemu majini unasikia wanabembeleza watoto pembeni za milima miaka ya nyuma. Sasa hivi ndio pamekuwa na utandawazi, makanisa ya kiroho, watu wanaomba, kumejengwa makanisa, watu waliookoka, na ile nguvu imeenda pembeni. Basi siku ile ya Jumatano jioni majira ya saa 2 usiku alikuja nesi akamchoma sindano, mimi nikiwa nje. Wale ndugu wawili walikuwa wamenipatia hospitali, walikuwa wameenda kutafuta chakula ili walete tule pale. Nesi alipotoka kumchoma sindano, nikasikia kelele ya kakaangu ndani analia. Hakulia sauti ya kawaida ya kusikika vizuri ya mwanadamu, ile ya kulia vizuri. Alikuwa tu analia mlio ambayo hata siuelewi, yani nikaenda nikamkuta kitandani amelala. Nikatoa kitambaa, alikuwa na jasho nyingi sana. Nikaanza kufuta jasho. Nikapeleka mkono wa kwanza nafuta jasho, wa pili nikamuuliza kaka nini? Asemi kaka nini? Asemi. Ghafla nikaona kichwa kimeenda pembeni. Pa. Alafu ghafla sauti ikaniambia kaka yako amefariki. Nikalia sana tena siku hiyo. Ndipo nikalia. Nikatoka pale nje. Nikakaa. Nikawasubiria wale rafiki wakaja. Nikamwambia kakaangu ndani hayupo. Kaka amekwisha fariki. Kaka yangu akawa ameondoka dunia. Ikutosha. Tukafanya taratibu za msiba, tukamaliza, tukazika. Lakini baadaye kulikuwa na ndugu yangu jirani ambaye nao walikuwa na rafiki yao, baba yao mzazi, ya marafiki zetu tulikuwa tumetoka nao kijiji kimoja, nao walikuwa pale mjini Morogoro. Baba yao mzazi alipata shida, akawa anaumwa. Siku moja Jumapili nikawa naenda sasa na mimi niage nirudi nyumbani. Nipeleke msiba wa kaka yangu, tumeshazika. Siku ile nikakuta mtoto wa kike amepanda kifuani kwa baba yake. Huku anaomba, anavunja roho ya mauti. Nikasema anafanya nini huyu? Nilikuwa bado sijaokoka. Anafanya nini huyu? Anavunja roho ya mauti kwa jina la Yesu. Yule baba akiwa ananguruma, anapumua mara moja. Huku kaka yake anatafuta gari. Kaka yake alipoleta gari, nikamchukua baba yake nikamweka hapa. Nikaingia naye kwenye taxi. Tulipofika hospitali, baba naye baba amefariki, wakazungushia tenti za kijani. Baba naye amefariki. Alafu sauti ikaniambia na huyu naye amefariki. Hapo roho ikasema hii ni mkosi huu, mkosi mkubwa. Sasa siku moja nikiwa na taratibu sasa za hapa na pale kazini, naenda kazini kwangu siku ya Ijumaa. Tulikuwa na vijana wawili wa kiume na wa kike. Siku ya Ijumaa. Siku hiyo nikasikia tu nisijisikii kwenda kuimba. Bali nilikuwa naimba muziki, ilikuwa karibu tu kama tu nyumba ile pale. Naenda hapo kuimba na tumepeana hivi ubavu. Hapa barabara kubwa inapita inaenda Dodoma Road kubwa. Sasa siku hiyo mimi hapo nilikuwa na bucha za nyama za nguruwe. Siku hiyo nikaenda pale bucha kazini, nikafika, nikamkuta yule binti amelala kwenye meza hivi. Nikamshtua, vipi mbona umelala sana? Mate akaacha mate kwenye meza. Akasema, ah, yani kazi hamna, nimechoka.